Not been happy. I am undergoing such a difficult time in my life. Napitia kipindi kigumu sana. I don't know. I don't know. But
Ebana, mpaka kwa hivi sasa sijui Wema pamoja na Whozu wapo katika hali gani. Inasemekana kwamba Whozu ameondoka zake, yani yupo kwa mtoto wake ambaye ni Lola, yupo karibu na mtoto wake tu kwa sasa, kwani katika management yake ya nyuma ameachana naye, lakini pia Wema Sepetu ameachana naye. Kama wengi tumesikiliza video hiyo ya mwanzo kabisa, Wema anasema kwamba anapitia kipindi ambacho ni kigumu zaidi, anapitia kipindi ambacho kina maumivu ndani yake, lakini bado ni mtu ambaye anajipa moyo kwa kile ambacho kimetokea. Pamoja na hayo yote ambayo yametokea katika usiku wa jana, nilifuatilia kipindi kimoja kinaitwa Amplifier pale Clouds, basi nikamsikia Video Vidox anaongea na Freddy Vunjabei. Freddy akaongelea jambo hili na akasema kwamba Whozu pamoja na Wema, yeye anachokijua tu ni kwamba ni watu wanaopendana kwa namna moja au nyingine. Japo watu wengi wamesema kwamba yawezekana kwamba Freddy au management yake nzima inahusika katika kuachana kwake Wema Sepetu na Whozu. Je, Freddy ni kweli? Freddy alijibu na kusema kwamba hilo jambo hapana na hahusiki katika hilo, na kitu ambacho kinahusu mahusiano yeye hapo hahusiki nacho, na anachokijua tu kwamba wao wawili wanapendana sana na kingine akijui katika mahusiano yao. Kwa hiyo kwa hivi sasa Whozu yuko njia panda, kwenye management hayupo, kwenye mahusiano yake hayupo. Kwa hiyo ni mtu ambaye Valentine hii anaenda kuipokea katika masikitiko makubwa sana. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Wewe hebu dondosha comment yako tuambie, je, unadhani kwamba Whozu ndo atapanda kimuziki kulingana na kwamba ameachana na watu hao? Alikuwa anahisi labda hawa watu kwake ni mzigo? Basi dondosha comment yako hapo utuambie. Bye bye for now.